Niinue kizazi kinachokwenda kufanikiwa, kizazi kinachokwenda kuinuka na kumtumikia Bwana. Hatuna haja ya kukutoa mapepo kesho ya kurudie, magonjwa kesho ya kurudie. Ukiona bado kuna vitu vinachelewa, tunamvutavuta yule aliyekuloga ili na yeye tumshughulikie vizuri.
Mafuta ya juzi kichomi kina miaka 40. Lakini nataka kukuambia sasa hivi na wiki ya pili au wiki ya tatu sijawahi kusikia matatizo ya aina yoyote kichomi.
My trust is in you. I am that I am.
Pigie Yesu makofi makubwa.
Yes.
Msomaji wa Biblia atatusomea Kumbukumbu la Torati 32 na mstari wa 12 na wa 13 sambamba na Ufunuo sura ile ya 10 mstari wa 8 mpaka wa 10. Tusome.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 10 mstari wa 8 mpaka wa 10, ninasoma kwa jina la Yesu Nazareth. Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Mstari wa 9, nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Mstari wa 10, nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila tumbo langu likatiwa uchungu. Amen.
Kitabu cha Ufunuo 1 na mstari wa 7.
Amen. Nasoma kwa jina la Yesu Nazareth. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Kumbukumbu.
Nasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 na mstari wa 12. Nasoma kwa jina la Yesu. Bwana peke yake alimuongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba, akamnyonyesha asali iliyotoka jabalini na mafuta yaliyotoka mwamba wa gumegume.
Pigie Yesu makofi popote ulipo.
Yes.
Ibada ya leo ya siku ya 13 Oktoba ni ibada ya kuambatana na wingu
Amen.
la Yesu Kristo.
Amina.
Wingu hili
Ndio
limemficha Yesu machoni pa watu, na anakuja kwa matukio maalum.
Amen. Amina.
Ndani ya mwezi huu wa 10.
Amen.
Anakuja na wingu la amri, la sheria.
Amina. Amen.
Emsema amina iliyoshiba popote pale ulipo.
Amina.
Wingu la mamlaka.
Amen.
Katika ulimwengu wa kiroho zipo sheria zinazofanya kazi.
Ndio. Amen.
Ndizo zinazowafanya watakatifu wawe salama.
Amina.
Na ndizo zinazotengeneza ulinzi katika maisha ya mwanadamu.
Amen.
Sheria hizi zinapovunjwa kwa makusudi au kwa bahati mbaya, automatically zinawafanya watu waondolewe katika kusudi la Mungu.
Ndio Amen. Amina.
Au mapenzi ya Mungu.
Amen.
Sheria hizi zinawafanya watu watembee na wingu linalobeba uwepo wa Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Mwandishi katika kitabu cha Yohana anasema waziwazi ya kwamba yu aja katika mawingu na kila jicho litamwona.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Pigie Yesu makofi mengi. Wakati fulani Kristo alishangilia mbele za wanafunzi wake.
Ndio. Amen.
Akasema, na kushukuru Baba wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya yote umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Kuna mambo ambayo hutayaona, hutayapata pasipokuwa na ufunuo.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Ndani ya wingu hili limebeba mambo mengi kwa ajili yako.
Ndio. Amina.
Sema amina iliyoshiba popote pale ulipo.
Amina.
Wanafunzi walipata neema ya kuona wingu hili.
Amen.
Sema amina yenye nguvu.
Amina.
Maandiko yanasema wakati alipokwenda kubatizwa kwa Yohana Mbatizaji, akiwa anatoka katika maji, ghafla wingu jeupe likamfunika, na katikati ya wingu ikatokea sauti ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, nimependezwa naye, msikilizeni yeye.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Watu walikuwa wamepoteza sikio la kiroho, hawana sauti ya Mungu, kwa sababu sauti hii iko ndani ya wingu.
Amina. Amen. Ndio. Amina.
Sema amina. Hilo wingu utakapokuambatanisha nao leo, utasikia mapenzi ya Bwana, utasikia sauti ya Bwana ndani ya hilo wingu, ikikuzuia mambo mabaya na kukuongoza katika mambo mema.
Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amina.
Musa alipopanda katika mlima wa Sinai, alitokewa na wingu hili, akatembea nalo.
Amen. Amina. Amen.
Wingu hili lilikuwa likibadilika.
Amina.
Mchana lilikuwa ni wingu jeupe, lakini usiku likageuka kuwa nguzo ya moto.
Amen. Ndio. Amina.
Lilienda mbele yao, lilizunguka nyuma yao.
Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Saa imefika wana wa Mungu watembee katika wingu, wasikilize sauti ya Mungu katika wingu, wafichwe na wingu, biashara zao zifanyike katika wingu, ofisi zao zimilikiwe na wingu, familia zao zimilikiwe na wingu, maisha yao yamilikiwe na wingu.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Amina.
Usiku utalala, hakuna atakayekusogelea.
Ndio. Amen.
Wingu hili litageuka kuwa nguzo ya moto.
Amina.
Mchana walioko gizani hawatakupata, kwa sababu wingu hili litageuka kuwa nuru katika maisha yako, na litawatia upofu wote wanaokufuatilia, wote wanaokuandama.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina. Amen.
Ibada ya leo ni ibada ya asali.
Amina.
Mwandishi anajivuna, anasema aliwaongoza katika Bwana, katika mapenzi yake, akawalisha asali iliyotoka mwambani.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Leo tuna ibada ya asali
Amina.
na mafuta.
Amen.
Kwani amina yako ina matatizo gani?
Amina.
Rudi kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Yes.
Nasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 na mstari wa 12. Nasoma kwa jina la Yesu. Bwana peke yake alimuongoza.
Bwana peke yake ndiye aliyemuongoza. Nyosha mikono, sema Yesu, kuanzia sasa nakupa nafasi ya kuniongoza.
Yesu, kuanzia sasa nakupa nafasi ya kuniongoza.
Chochote utakachonielekeza niko tayari kufuata.
Chochote utakachonielekeza, Niko tayari kufanya.
Niko tayari kufanya.
Niko tayari kufanya.
Kwa jina lako Yesu Kristo.
Kwa jina lako Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Endelea.
Wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye.
Wala hapakuwepo Mungu mgeni pamoja naye. Endelea.
Alimpandisha mahali pa nchi
Alimpandisha mahali pa nchi. Sema amina.
Amina.
Katika nchi ya Tanzania watu wamerudi kukaa mavumbini, wako level ya chini, kiuchumi wako chini.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Kupitia wingu hili Bwana atakupandisha mahali pa nchi.
Ndio. Amina. Amen.
Wengine watakuwa chini, wewe utakuwa juu.
Amina. Amina.
Wakikuuliza umefika fikaje, sema ni Bwana ananiongoza katika wingu, ndiye aliyenifikisha hapa.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Watu wanaota wakianguka, hawaendi mahali pa juu kabisa.
Amen. Amina.
Wakati mwingine wanaota wanapanda milima, lakini hawafiki juu, wanaporomoka kwenye maporomoko makali.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Kuna mahali maadui wamekuweka, ni sehemu za hatari, hazina usalama.
Amina. Amina. Amen.
Kupitia sali ya leo, Bwana akupandishe mahali pa juu,
Oh yes. Amina.
hakuweke mbali na miungu yenye wingu la giza, imejificha kwenye wingu la giza, lakini wingu jeupe la Yesu Kristo litaambatana na wewe, na sauti itatoka ndani ya wingu hilo.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Imezoeleka katika vitabu vingi
Amen.
maagizo ya Bwana katika nchi ya Kanaani ya kwamba watakula maziwa na asali wana wa Israeli, lakini sisi ni maziwa, ni mafuta na asali.
Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina. Mafuta. Amina.
Pige Bwana makofi makubwa.
Yes.
Yohana anaona umuhimu wa asali katika kitabu cha Ufunuo 10 na mstari wa 9.
Amen. Amina.
Yes.
Rudi pale.
Amen. Nasoma kwa jina la Yesu wa Nazareth. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo.
Anipe kile kitabu kidogo.
Akaniambia, kitwae ukile,
Ndio. Kitwae ukifanya nini?
ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako,
Ukile. Kitakuletea uchungu tumboni mwako.
bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali.
Kwenye kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 10. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu.
Asali kinywani mwangu.
Amen.
Utamu.
Amina.
Kuna watu hawajawahi kufurahia maisha kabisa.
Amen.
Hawajawahi kuona utamu wa maisha kabisa.
Amina.
Kwa sababu wengine wanaendesha magari mazuri, wanaona utamu, lakini wewe bado unang'ang'ana na daladala.
Ndio. Amen. Amina.
Nani kakunyima utamu huu?
Amen.
Wengine wanakwea ndege, lakini wewe bado unasafiri na magari yanayozimikia njiani.
Ndio. Amina. Amen.
Nani kakunyima utamu huu?
Nani?
Wengine wanakula vizuri, wanavaa vizuri, wanapendeza, lakini wewe umeshindwa vya kukuvalisha.
Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amina.
Nani kakunyima utamu huu?
Nani?
Kupitia madhabahu ya kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, utamu unakwenda kurejea kwenye maisha yako.
Yes. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Mambo yalikuwa machungu yanakwenda kuwa matamu,
Ndio. Amina.
na uchungu wote waliokuchanganyishia utawarudia wao.
Ndio. Amina.
Maandiko yanasema ni haki mbele za Bwana kuwalipa mabaya wale watutesao.
Amina. Amen. Amina.
Mungu hakutuletea uchungu. Mungu hakutuletea uchungu.
Amen. Hapana.
Mungu hakutuletea mateso.
Ndio. Amina.
Kuna watu watesi, watabishaji, mashetani waliovaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali.
Ndio. Amina. Watabishaji, mashetani. Amen. Amina.
Hawa ni lazima washughulikiwe, waone uchungu kabla hawajaenda kaburini.
Amina. Amen. Amina.
Geukia jirani, mwambie kupitia ibada ya leo, haina haja ya kuwatanguliza maadui zako mapema.
Kupitia ibada ya leo haina haja kuwatanguliza maadui zako mapema.
Lazima wapate uchungu kwanza.
Pata uchungu kwanza.
Nani anakupa uchungu?
Nani?
Ndoa haina amani. Nani anakupa uchungu?
Amen. Nani?
Fedha yako umekopesha mwenyewe, kurudi Tena mpaka kwa machozi.
Amina. Amen.
Kwa nini?
Kwa nini?
Lazima kuna mtu anakubadilishia mambo yako kuwa ya uchungu.
Yes. Amina. Amina.
Uchungu waliokutengenezea toka maisha yako yote.
Ndio.
Mwingine umekufanya uso umekunjamana kwa sababu ni uchungu, uchungu.
Amina. Amen.
Watoto uchungu, mume uchungu, familia uchungu, biashara uchungu, elimu uchungu, kila kona uchungu.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Imetosha sasa.
Imetosha. Yes.
Ni saa ya kufurahi pamoja na Bwana.
Amina.
Kitabu cha Isaya, ile sura ya 56 na ule mstari wa 6, anasema na mstari wa 7, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala, kwa kuwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Yes. Ndio. Amina. Yes. Amina. Ndio. Amina. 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 Amen. Amina. Amina.
Yesu hajatuleta tupate uchungu, ametuleta tufurahi.
Hapana. Amina.
Ametuleta tufurahishe.
Amen.
Natoa unabii juu ya maisha yako.
Oh yes.
Umekuja na uchungu wa afya, ondoka na furaha hapa.
Amina. Amina.
Umekuja na uchungu wa uchumi, ondoka na furaha.
Amen. Amina.
Suluhisho linakwenda kupatikana baada ya ibada ya leo.
Amina.
Sema nakataa maisha ya uchungu.
Nakataa maisha ya uchungu.
Sema Yesu nifurahishe sasa.
Yesu nifurahishe.
Niko tayari kwa jina lako Yesu Kristo.
Niko tayari kwa jina lako Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Kuna watu hawazeki, wamechoshwa na uchungu, wameharibiwa na uchungu, wamezofishwa na uchungu, wamekonda kwa uchungu, kula kwa uchungu, kunywa kwa uchungu, yaani mambo yote uchungu, uchungu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Uchungu. Amen.
Leo tunapangua kila uchungu waliokutegesha kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Kwenye ndoa uchumi uchungu uondoke.
Amina.
Kwenye uchumi uchungu uondoke.
Amen.
Utafanya mambo magumu kwa njia nyepesi na utafanikiwa sana.
Amina. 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 Yes.
Mzigo utaondoka mabegani kwa ajili ya mafuta na asali ni dawa.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Asali ni uponyaji.
Amina. Amen.
Asali ni furaha.
Asali. Amen.
Asali ni afya.
Asali. Amen.
Watu wamepoteza ladha kwenye ndoa, wamepoteza ladha.
Amina. Amen.
Mke haoni umuhimu wa mwanaume, mume haoni umuhimu wa mwanamke, baba haoni umuhimu wa watoto, wala watoto hawaoni umuhimu wa baba.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Wanaishi kama wanyama ndani ya nyumba.
Amen.
Kila mtu amepoteza ladha.
Amina.
Hakuna kiungo, hakuna testi.
Amina. Amen.
Kuanzia sasa, kupitia asali hii, ile furaha irudi tena, amani irudi tena.
Sasa. Amina. Amina. Amina.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kama ni sawa, mtu mmoja asimame aseme napokea.
Amina. Sasa. Napokea. Yes.
Asali hii imetoka mwambani, mwamba wa gumegume.
Amen. Amina.
Mwamba huu ni Yesu mwenyewe.
Amen.
Mwamba huu ni Yesu mwenyewe.
Amina.
Mwamba walioukataa waachi, jiwe walilolikataa waachi limegeuka kuwa jiwe kuu la pembeni.
Amen. Amina. Amen.
Mwamba ulikuwa porini.
Amina.
Musa alipoona jangwa limezidi, maji hakuna, watu wanataka kufa kwa kiu, aliyemwomba Mungu akamwambia, mimi siko mawinguni kama unavyodhani, niko hapa hapa katikati yenu.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Amina. Ndio. Amen.
Unauona huu mwamba?
Amina.
Asema nauona.
Amen.
Akamwambia uchape, chapa, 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 maji yatatoka.
Amina. Chapa. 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 Amina.
Mtu mmoja aseme niko huru, nimepona.
Niko huru, nimepona.
Sema nitakuwa na afya baada ya kunywa asali itokayo mwambani.
Nitakuwa na afya baada ya kunywa asali itokayo mwambani. Yes.
Kuna mtu namuona msukule hapa. We njoo, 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 njoo.
Yes.
Unaitwa nani?
Phineas.
Fi?
Phineas.
Felias. Unatokea wapi?
Bagamoyo.
Bagamoyo.
Bagamoyo. Mbona nakuona uko porini na uko hapa? Kulikoni? Msituni na uko hapa. Kulikoni? Niambie.
Yes.
Iliwahi kunitokea hali kama hii. Iliwahi kunitokea.
Wewe hauko. Hauko. Kuna mtu namuona amekuweka msituni tena unalinda misukule.
Sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza. Waliwahi kunichukua nikakaa siku 4 nikarudi.
Na utapotea kwa muda si mrefu. Unapotea kwa sababu hauna guarantee ya kuishi. Kuna wakati naona uliwahi kuugua ukalazwa hospitali.
Ndio.
Ulipokuwa kule nini kilitokea?
Baada ya kuwa hospitalini, niliwekewa madripu 40.
Drip ngapi?
40.
40.
Lakini muda huo mimi nilikuwa porini.
Muda huo ulikuwa wapi?
Porini.
Porini.
Hebu chapa mikono mingi na vigeregere. Hii ndio kazi ya mwonaji sasa.
Yuko porini.
Amen.
Yes. Nyewe mnaona yuko hapa, yuko porini. Na amebakiza muda mfupi sana, wanatakiwa kuondoka.
Amen.
Ulijikuta huko pori gani?
Mlimani Gairo. Gairo mlimani.
Gairo mlimani. Kule mlimani ulikuwa unafanya nini?
Kule mlimani nilikuta misukule.
Ongeza sauti, hebu ongeza sauti, ongeza sauti. Ulikuwa?
Yes.
Ulikuwa na nani?
Nilikuta kuna watu wengi.
Mlikuta kuna watu wengi kule kwenye mlima. Wale watu ulikuwa unawajua?
Wale watu walikuwa wanaishi ila walifariki.
Uliwajua kwamba walikuwepo zamani ila walionekana wamefariki. Ila we baada ya kulazwa hospitali ukawakuta huko porini sasa. Kwenye huko porini. Na sura zingine unazifahamu.
Yes.
Piga makofi wapendwa. Ongeza makofi mengi na vigelegele. Piga makofi. Wewe kama sio mchawi piga makofi mengi. Piga makofi na vigelegele. Yes.
Amebaki siku 9 tu.
Amen.
Siku 9 tu za kuwepo duniani.
Yes.
Kwa sababu yeye hayupo, kimvuli walishakiacha kule na anahesabiwa kurudi.
Amen.
Drip 40 walikutundikia.
Ndio.
Na pale hospitali kumbe wewe ni kama haupo sasa.
Ndio.
Na ulikuwa uoni mtu yoyote saa hiyo ulijikutaje umefika kule?
Kule porini kuna mtu alinichukua akaniambia nifuate.
Kuna mtu alikufuata kule hospitali akakwambia nifuate.
Ndio. Ndio.
Unamkumbuka huyo mtu?
Ndio.
Ni nani?
Ni mama mmoja yupo kijiji cha Kirogo.
Unamfahamu huyo mama kule?
Ndio.
Kule kijijini.
Ndio.
Ndiye aliyekufuata hospitali pale.
Ndio.
Akasema nifuate.
Ndio.
Watu wanafikiri wewe uko pale, kumbe wewe uko porini.
Niko porini. Lakini nilikaa siku 4 kule porini, akaja mtu ana nguo nyeupe akaniambia nifuate. Ila alikuwa hatembei chini, alikuwa anatembea.
Alikuwa anatembea juu. Ndio akasema nifuate. Ndio ukatoka kule porini.
Naona nimetoka kitandani hospitalini.
Ukajikuta sasa umetoka, umenyanyuka kitandani.
Yes.
Huyo huyo mtu mweupe ndio aliyenifuata hapa.
Yes.
Ehe, piga makofi wapendwa. Ongeza makofi kama sio mchawi. Piga makofi mengi na vigelegele. Yes. Yes.
Sema mtu mweupe.
Mweupe.
Yesu ni nini? Ni nuru.
Yes.
Nani mweupe?
Yesu Kristo.
Ndiye aliyenifuata hapa.
Amen.
Ananiambia huyo amebaki siku 9.
Amina.
Wamalizane naye porini.
Amen.
Na lakini tunataka leo leo.
Oho.
Huko kijijini.
Amina.
Bibi Nyau.
Amina.
Bibi Nyau.
Amen.
Bibi Nyau.
Nyau.
Bibi Nyau.
Nyau. Yes.
Akate moto.
Amina.
Yes.
Tunayo misukule inayotembea.
Amen.
Fikiria taratibu.
Amen.
Yeye anasikia tu kuumwa.
Amina.
Malaria.
Amen.
Kwenda kitandani mtu anamfuata hapo. Je, watu wanakufa wanachukuliwa?
Wanachukuliwa.
Kuna watu hawajawahi kuiona mauti. Kuna kiumbe kinaitwa kuzimu, na hiki ndo kinachotumika kwa ajili ya misukule.
Amina. Amen. Amina.
Hebu sema amina.
Amina.
Na huyu sasa ndo kile kinachotumwa kwa ajili ya kumpeleka.
Amen.
Ana siku 9. Yesu anasema baada ya siku 9 atakufa.
Yes. Yes.
Lakini unamuona hivi ni mzima tu.
Amen.
Sema leo, kila tego walilonitega jua nimalize, sema limefeli.
Leo kila tego walonitega jua nimalize, limefeli,
Sema limeshindwa.
limeshindwa.
Sema roho ya msukule,
Roho ya msukule
sema haina nguvu dhidi ya uhai wangu, dhidi ya maisha yangu, dhidi ya familia yangu.
haina nguvu dhidi ya uhai wangu, dhidi ya maisha yangu, dhidi ya familia yangu.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Pe Yesu makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi.
Yes.
Huduma ya Fresh Spring Fellowship iliyopo Mwenge Mpakani chini ya mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha inakaribisha katika ibada za mafundisho na maombezi ya kukufungua kutoka katika vifungo sugu vya kichawi, madeni sugu pamoja na magonjwa sugu kama vile kansa, presha, ukimwi, sukari na mengineyo. Ibada hizi hufanyika kila siku ya Jumanne na Ijumaa kuanzia saa 10 kamili jioni hadi saa 12:30 jioni. Na pia siku ya Alhamisi na Ijumaa kuanzia asubuhi mapema, kuhani anaonana na mtu mmoja mmoja kwa maombezi ya ufungulivu na ushauri. Ibada kuu ni siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kuendelea.
Nimetumwa niinue kizazi kinachokwenda kufanikiwa, kizazi kinachokwenda kuinuka na kumtumikia Bwana. Hatuna haja ya kukutoa mapepo kesho ya kurudie, magonjwa kesho ya kurudie. Ukiona bado kuna vitu vinachelewa, tunamvutavuta yule aliyekuloga ili na yeye tumshughulikie vizuri.
Hakika madhabahu ya Yesu Kristo ni ya uponyaji, ufungulivu na ukombozi. Wengi wamefunguliwa na kuwekwa huru. Sasa ni zamu yako. Tunapatikana Mwenge Mpakani. Kwa mawasiliano piga simu namba 0715 50 67 87 au 0764 61 78 92. Watu dini zote mnakaribishwa Fresh Spring Fellowship kwenye hema la uponyaji.
Hakuna tulilopewa wana.